Mkuta nahodha wa Manchester City.
Sasa Manchester City nahodha wake, kwa sababu Pep bwana anatuchanganya.
Mm.
Kuna wakati nahodha Kyle Walker, sawa.
Mhm. Mhm.
Ukiachana hivyo kuna wakati hata kitambaa utakiona kwa Kevin De Bruyne, sawa.
Mhm. Mhm.
Kuna wakati kitambaa utakiona kwa Ruben Dias.
Mhm.
Kwa hiyo Pep mpaka sasa hivi yani hatumuelewi. Kwa mfano msimu uliopita kapteni wake alikuwa ni Ilkay Gundogan.
Mhm.
Umeona, ukiangalia zile senior, yani mtu ili kusudi awe kapteni inabidi mchezaji ambaye amecheza kwa muda mrefu ndani ya club. Ukiangalia sasa kwa trend ya makapteni waliopita Manchester City, katika kapteni wa msimu uliopita alikuwa anatakiwa ni Kevin De Bruyne ndo, lakini mechi zote kitambaa kikawa kiko kwa nani?
Mm. Mm. De Bruyne.
Kwa Ilkay Gundogan.
Huyo huyo.
Kyle Walker.
Eh.
Kyle Walker kuhusiana na kuchepuka.
Eh.
Mimi si ndo stori zangu hizo.
Watu kule wanachukulia serious hizi mambo.
Kwa hiyo mke wake kafanya nini?
Kwa watu wa Ishu sio mke wake, ishu ni mashabiki wa Manchester City na wadau wa soka wanataka aondolewe, anyang'anywe hicho kitambaa kwa sababu hajaonyesha mfano mzuri.
Mke wake kafanya nini? Asikiliza.
Mm?
Kafanya Kyle Walker, wanafanya wangapi bwana?
Kwa wenzetu no.
Sawa kwa wenzetu, ngoja nikwambie kitu.
Kule sio Afrika. Mm.
So kule sio Afrika, lakini kama ukijaribu kuangalia hata documentary ya David Beckham, kuna sehemu David Beckham alikuwa anashutumiwa kucheat.
Mm. Mm.
Umenielewa?
Na ilimletea shida.
Ilimletea shida, lakini mke wake ndiye aliweza kumbaka. Sawa.
Mm.
Vile vile the late Kobe Bryant naye ashutumiwa kwamba alimbaka mhudumu. Sijui unanielewa?
Mm.
Lakini baadaye siku inayofuata mkewe akaenda mbele ya waandishi wa habari akamprotect mume wake. Umeelewa?
Mm.
Kwa hiyo pia mpaka yeye labda sijui Kyle Walker na mimi pia simwamini. Kyle Walker naye pia anapenda penda sana vistori. Anapenda sana kutrend.
Na sidhani.
Kwa sababu kama yeye alifanya hakuna mtu yote aliyejua.
Mm.
Why aje uzungumze na gazeti la Umbea?
Si ameomba radhi?
Kwa sababu kazungumza na gazeti gani? Si la The Sun.
Mm.
The Sun ni wa Mbeya. Yaani ni wa Mbeya kweli kweli.
Nadhani amefanya vile kama kuomba radhi. Pengine kuna sehemu ambapo issue zake zilikuwa zimeanza kujulikana, kwa hiyo akawa kama anajihami, kwa sababu tunafahamu wenzetu walivyo na userious kwenye haya masuala.
Yeah, naelewa.
Kwa
Au labda sijui, sijajua, labda huyo mdada aliocheat naye labda unajua kwa sababu wana michezo wanakutana na vitu vingi sana. Wanajua wana hela. Kwa hiyo mwisho wa siku kama yule dada aliochopoka naye anaambia sasa, akaamua kama kumblackmail kwamba usiposema tu kitawaka.
Kitawaka.
Kwa hiyo jamaa akaona ili kusudi nisiseme labda nipe kiasi fulani cha pesa. Kwa hiyo mwisho wa siku Kyle Walker akasema bwana sikiliza, kama mbwai mbwai nawaambia nazungumza kwa mke wangu, lakini kikubwa zaidi pia ni kwamba inaweza ikamtengenezea matatizo ya ndani. Unajua wanawake hawa bwana wana ugomvi wao waga ni wa serious. Basi sawa. Kwa huwezi jua anataka kufanya malipizi gani. Kwa hiyo Kyle Walker ndani kwake kutawaka.
Sawa, endelea kuniandikia maoni yako kupitia 0739 103 300. Nikirejea tutatazama mwendelezo wa michuano ya AFCON hiyo jana.